Salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Sadaqa Allahu al-azim. Ndipo hapo tulipofika baada ya kusikia kwenye darasa iliyopita, baada ya maombi yake na bishara aliyopewa na kuzaliwa huyu Sayyidina Yahya, maombi yake Nabii Zakaria na kupewa bishara na kuzaliwa kwake huyu Nabii Yahya ala nabina wa alayhima afdalu salatu wassalam. Ndio tukera Mwenyezi Mungu anatuambia wabarran biwalidayhi, baada kwa nyuma kutoka kusema ya Yahya khudhul kitaba biquwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Anamuelezea sasa wa kana taqiya wa barran biwalidayhi, na pia alikuwa ni mwenye kuwatenda zema wazee wake wawili. Walam yakun jabbaran asiya, wala hakuwa mwenye kutakabbar, kuwa na kiburi akawa mwenye kuasi. Yani wakana mankio maatufia nyuma, wakana taqiya wa barran, pia basi alikuwa ni mwenye kutenda zema, kuwafanyia wema, biwalidayhi, wazazi wake wawili, babake na mamake, ay muhsinan ilayhima, mwenye kuwafanyia ihsani. Walam yakun jabbaran, wala kuwa mwenye kutakabbar, yani mutakabbiran, hakuwa mwenye kiburi. Asiya, yani hakuwa asi, kumasi asiyan li rabbihi, kumasi mola wake. Tayib, asiya kama tunavyojua imekuja kama ni ismu mubalagha, maana mwenye kuasi sana, lakini hapo haikuja kwa maana hiyo. Ashara bidhalika, aliposema asiyan li rabbih, aliposema asiya, kafasiri huyu Jalaluddin Mahalli rahimahullah akasema asiyan li rabbih, hakuwa mwenye kumuasi Mola wake. Ndio anasema ashara bidhalika, ameashiria kwa hilo, ila anna almubalagha, kwamba hii ismu mubalagha hii asiya hii hii ismu mubalagha laysat muradatan, haikuwa hapo ndio inapokusudiwa kwamba ikaja kwa maana kwamba hakuwa mwenye kuasi sana, bali hakuwa mwenye kumwasi hasa Mola wake. Bal almanfiyu aslu alisyani la almubalaghah, bal almanfiyu aslu alisyani la almubalaghatu fihi, lenye kukanywa hapa kwamba ni asli ya kuasi kabisa, hakuwa mwenye kuasi, sio kwamba makusudio kwamba kwenda kwamba mwenye kuasi sana, hakuwa hasa mwenye kuasi. Tayib, wa salamun Alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Wa salamun minna, yani amani kutoka kwetu, alayhi, juu yake yeye huyu Sayyidina Yahya, yauma wulida, siku ambayo amezaliwa, wa yauma yamutu, na siku ambayo atakufa, wa yauma yub'athu hayya, na siku ambayo atakuja kufufuliwa hali kuwa yuko hai. Wa yauma yub'athu hayya, na siku atakuja kufufuliwa kuwa hai. Pia siku tatu hizi yeye alikuwa yupo ndani ya amani. Ay fi hadhihi al-ayyam wa salamun, manake salamun minna, na amani kutoka kwetu, alaihi, juu yake huyo Yahya, yauma wulida, siku aliozaliwa, wa yauma yamutu, na siku ambayo atakufa, wa yauma yub'athu hayya, na siku ambayo atakuja kufufuliwa hali ya kuwa yuko hai. Ay fi hadhihi al-ayyam al-makhufa, anakusudia yani katika hizi siku tatu ambazo zenye kuhofiwa. Mtoto akizaliwa anakuwa yupo ndani ya hofu, ufahamu eh? Mtu akifa anakuwa yupo ndani ya hofu, na mtu akatakufuliwa pia anakuwa yupo ndani ya hofu, mambo ambayo yenye kuhofiwa juu yake. Na ndio anasema ay fi hadhihi al-ayyam al-makhufa, siku hizi tatu hizi, siku hizi zimetajwa zenye kuhofiwa, allati, siku ambazo yara fiha, anaona mtu ndani ya siku hiyo, ma lam yarahu qablaha, kila ambacho hajapata kuona kabla yake. Mfano siku ya kuzaliwa, siku ya kufa na siku ya kufufuliwa, mtu anaona mambo ambayo hajapata kuona. Ndio yara fiha, anaona mtu ndani ya siku hizo, ma yale ambayo lam yarahu qablaha, hajapata kuyaona yale kabla ya mambo siku kama hizo. Fa huwa aminun, yeye huyu Nabiullahi Yahya, yeye atakuwa katika amani, fiha, mwenye kuaminika kabisa, fiha, ndani ya siku tatu hizo. Tayib, qawluhu wa salamun alayhi, ay amanun lahu, amani ni yake, min almakhawif, ndio kutokana na yale mambo yenye kuhofiwa. Wa nukira huna, imetoa nakira hapa, wa salamun. Wa urifa fi qissati Isa, na kumetoa alif na lam kwa maarifa katika kisa cha Isa kule, lianna ma huna, hii hapa ni Nabii Yahya, sawa na kule kwenye kwa Nabii Isa wasalamu, kule kuna alif na lam, hapa wasalamun, ndio anazungumza kitu hicho eh. Anasema wanukira huna, kumetoa nakira hapa, yani haikuja kwa alif na lam, wasalamun kwa tanwini tena, unafahamu eh? Wa urifa fi qissati Isa, na kumetiwa taarif, maana kuna alif na lam imekuja kwa maarifa katika kisa cha kuzungumziwa Nabii Isa alayhi salam. Lianna ma huna, kwa sababu haya yaliyokuwa hapa, hasilu min Allah, haya imepatikana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal qalilu minhu kathiru, na kichache kutoka hapo ni kingi. Wama dhukira fi qissati Isa, na yale yaliyotajwa kwenye kisa cha Nabii Isa, al fihi, ile ali iliyoletwa kule, wassalam, ali yani fihi lilahdi, ay assalamu almawhud, amani yenye kujulikana, wa huwa alkailu min Allah, inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qawlu yawma wulida, ay min an yanalahu ash-shaytanu bimakruhin, ameaminika huyu siku ya kuzaliwa ile Nabii Yahya, kuaminika na shetani kumpata na kumbabaisha, bimakruhin, kwa jambo lenye kuchukiwa. Yani kila kinachozaliwa shetani lazima naye pale ashiriki, ambabaishe yule mtoto. Umefahamu eh? Mtoto anapiga kelele, analia na kuona mambo ambayo mtu huyaoni wewe unakuweko pale, lakini kila mwenye kuzaliwa anaona kwa ushahidi hapa, anaona japo kwamba ni kichanga. Wa yauma yamutu, na siku ambayo atakufa, ay min adhabil qabri, pia ataaminika na adhabu ya kabri, au pale anapotolewa roho ataaminika na sakarati, kupata mateso. Mfahamu eh? Yeye kaaminishwa, kaiko ndani ya amani. Na hapa kasaja min adhabil qabri, na adhabu ya kabri, Qawluhu wa yawma yub'athu hayyan, na siku kiyama, ay binahuli almawqifi, na vituko vya siku ya kiyama. Kuna vituko pale, vitisho vingi. Anasema wala yunafi hadha ma warada, wala haikani hii, maana haipingani haya na yale yaliyokuja. Hii kuandikwa kwa kuelezwa kwamba huyu yuko ndani ya amani Nabii Yahya katika hizi siku tatu na hii siku ya mwisho wa kiyama, haipingani na ma warada, yale yaliyokuja, anna al-anbiyaa, kwamba manabii yauma al-qiyama, siku ya kiyama, yajiuna ala rukabi, watakuja juu ya vipando, wayaquluna rabbi sallim sallim, watakuwa wanasema Mola sallim sallim, maana wanataka amani, tupe salama, tupe salama, tupe amani, tupe amani, pamoja na umma wao kuombea. Anasema hii haipingani na hali hii ya mitume kwamba na wao walikuwa wanasema hivi, lianna jalalallahi, kwa sababu utisho wa Mwenyezi Mungu, lianna jalalallahi, kwa sababu utisho wa Mwenyezi Mungu, muhitun bihim, muhitun bihim, wazunguka wale manabii, fahum, na wao khaifuna min haibati, watakuwa na hofu kwa sababu ile utisho alikuwa nao Mwenyezi Mungu. Mafahamu ule utisho alikuwa nao Mwenyezi Mungu, haiba yake alikuwa nao Mwenyezi Mungu, watakuwa wanaogopa. Wajalalati, na kutokana na utisho wake. La min adhabi, sio kwamba atakuwa anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hao wako kwenye amani wa mitume alayhi salam, alayhi salam. La min adhabihi wa iqabi, sio kwamba watakuwa wanaogopa adhabu yake na mateso yake, kwa sababu lisidqi wa'dillahi fi ta'minihim, kwa sababu ya ukweli wa agizo la Mwenyezi Mungu kuwatia hawa ndani ya amani. Fala yakhlifu wa'dahu, na Mwenyezi Mungu hahalifu wa'di wake, ahadi yake. Anasema bakia shay'un akhar, kimebaki kitu kingine, wa huwa nacho annahu warada, imekuja anna Yahya kutila fi hayati walidihi, kwamba huyu Yahya ameuawa wakati wa uhai wa babake Nabii Zakaria, kwamba Yahya kafa mwanzo kabla ya babake. Sawa, anasema imekuja hivyo. Fa kaifa dhalika ma'a talabihi waladan yarithuhu wa ijabatu Allahi lahu biqawli kadhalika huwa alayya hayyinun. Fa kaifa, basi imekuwaje dhalika hilo kwamba ati huyu Yahya amekufa kabla babake, na kule nyuma tumesoma Nabii Zakaria akaomba dua kwamba anataka mtoto ambaye aje arithi baada ya kuondoka kwake, na dua tumesema imekubaliwa. Sasa vipi hapa anasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, fa kaifa, basi imekuwaje dhalika hilo maa talabihi waladan, pamoja na kutaka kwake Nabii Zakaria kumtaka mtoto yarithu wa mrithi yeye, wa ijabati llahi lahu, na kujibu kwa Mwenyezi Mungu, kumjibu yeye Nabii Zakaria biqauli, kwa neno lake Mwenyezi Mungu kamjibu hivi, kadhalika hivyo hivyo, al-amru huwa alayya hayyinun, jambo liko hivyo, huwa hilo jambo alayya kwangu mimi hayyinun, jambo jepesi. Ujiba, basi pamejibiwa.
Kadhalika qala rabbuka, kadhalika qala rabbuka,
Naam, kadhalika qala rabbuka, sio kwangu maneno haya hapo nakuja ibara fupi ya biqaulihi kadhalika huwa alayya hayyinun, kwangu kuna
kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun, kwangu imepungua hiyo kadhalika, hiyo qala rabbuka, kwangu kuna kadhalika huwa alayya bayyinun, kadhalika qala rabbuka.
Aya.
Hapo umesema ndani aya au na chini pia imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hapo.
Kwangu mimi ndio imepungua, ndio hivyo ndio ilivyo aya hii, kama imeletwa mfupisho tu, sawa kama hivyo ilivyokuwa kwa wewe. Kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun. Naam, kadhalika basi hivyo qala rabbuka, amesema Mola wako, huwa uko kupatisha mtoto kwamba wewe una umri mkubwa na mkeo tasa, alayya hayyinun, kwangu mimi jambo jepesi tu, Mwenyezi Mungu anasema kwa kupitia kwa malaika. Malaika ndio anaambia Nabiullahi Zakaria. Basi hii yote anasema ujiba, pamejibiwa bi anna hadhihi riwayata dha'ifatun, hii riwaya hii iliyokuja kwamba Nabiullahi Yahya kafa kabla babake, hii riwaya dhaifu, hii haiko sawa sawa. Walhaqu, na ndio haki iliyothibiti, annahu asha baada abihi, Kwamba Nabii Yahya ameishi baada ya kufa babake Nabii Yahya azamana tawila, zama ndefu kaishi. Wa hina idhin, basi na wakati huo faqad sakata sualu wa jawab, imepomoka suali na jawabu, hapakuwa na haja unakuta kuulizwa na kutaka kujibiwa. Ufahamu eh? Kwa hivyo hiyo ndio haki kwamba Nabii Yahya amekufa baada ya babake, sio kama amekufa ndani ya uhai wa babake. Tayib, wadhkur fil kitabi Maryam, taja katika kitabu kumtaja huyu Maryam. Idhin tabadhat, pindi alipojitenga, alipokalia mbali, min ahliha, na watu wake, makana sharqiya, upande wa mashariki. Wadhkur, taja, fil kitabi alquran, yani taja aliyomo ndani ya Qur'ani. Mtaje nani? Maryam, mtaje Maryam. Wadhkur, qawluhu wadhkur fil kitabi Maryam, ay qissata wiladatiha, kisa cha kuzaliwa kwake huyu mama Maryam, kuzaa kwake huyu mama Maryam. Qissat wiladatiha li Isa, kisa cha kuzaa kwake huyu mama Maryam kumzaa Isa, wa hamliha na bihi, na kuchukua mimba yake kwa huyu Isa, ya mtoto huyu wake Isa. Fa innaha, hakika huko kisa hicho, min alayati al-kubra, ni katika alama kubwa za Mwenyezi Mungu, miujiza mikubwa. Wataqaddama, na imetangulia, anna maana Maryam, kwamba maana ili jina la Maryam maana yake nini? Al-abidatu, ni mwenye kufanya ibada. Khadimatu rabbi, ni mwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana Maryam? Maana yake ndio hiyo. Maryam maana yake nini? Al-abida, mwenye kufanya ibada. Ar-rabb, khadimatu rabbi, mwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wadhkur fil kitabi Maryam, kafasiri humu anasema al-Qur'an. Qawluhu al-Qur'an, neno lake aliposema Qur'an, ashara bidhalika ila anna al fil kitabi lil ahdi, kwamba hii al ilikuwa katika hii alkitabi lil ahdi, maana yake inatambulika, inajulikana kitabu chenyewe nini? Qur'ani. Sawa eh? Idh intabadhat, idh hina, wakati, idh kwa maana hina, wakati intabadhat, amejitenga huyu Mama Maryam, min ahliha, kutoka kwa watu wake, jamaa zake, makana sharqia, akajipeleka upande wa mashariki. Ay itazalat, amejitenga, fi makanin, katika pahala, nahwa sharq, upande wa mashariki, minadari, katika ile nyumba alikuwa akiishi, kendo mashariki ya nyumba, kama hapo msikiti, mashariki ya msikiti ni huko, magharibi huko, kaskazini huko, kusini kule. Sasa yeye kaenda upande wa mashariki, sawa. Fattakhadhat min dunihim hijaba, akaachilia. Fattakhadhat, akaachilia manake min dunihim, yani weka stara iliyokuwa kati yake yeye na wale jamaa zake, akika nini? Hijaban, pazia. Ay arsalat sitran, aliwachilia pazia, tasturu bihi, atakuwa yeye mama Maryam anajistiri kwa pazia kama hiyo. Kwa sababu gani? Lituflia rasaha, ili apate kukisafisha kichwa chake, kitoa takataka kama ulikuwa mnachawa, mafahamu eh? Au thiyabiha, kuisafisha nguo yake kama ilikuwa na viroboto, ambayo ilivyoandika ndani ya tafsiri ndani katika sherehe hashia. Au taghtasila min haidhiha, au sababu ya kwenda kwa kujitenga na watu wake, ima hizo mbili zitangulia, au kwa ajili ya kuoga kutokana na hedhi yake. Kishamaliza muda wake waenda wa hedhi, sasa atakwenda kuoga. Kwa hivyo kajitenga na watu wake. Naam. Tayib. Na hiyo dari hapa limesema minadari, anasema qawluhu minadari ay dari zawji khalatiha, nyumba ya mume wa khalati yake. Wa huwa Zakaria, naye ni Zakaria alqayyim alaiha, ambaye alikuwa Ndio msimamizi wa huyu mama Maryam. Mfahamu eh? Huyu Nabii Zakaria yeye ndiye alikuwa msimamizi wa huyu mama Maryam. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nusakha nyingine, au sharqi bait al-muqaddas, baada ya kuandika sharqi min ad-dari, kuna sharqi bait al-muqaddas au bait al-maqdis, au mashariki mwa nyumba ile Bait al-Maqdis, ndio alikuwa kikaa hapo Nabii Zakaria. Ay faquluhu fi al-aya sharqiyan yahtamilu an yakuna sharqiyan min dariha. Hii neno lake hili liko ndani ya aya hii makana sharqiya, sawa eh? Anasema yeye yahtamilu, inapelekea an yakuna sharqiya min dariha, kwamba mashariki mwa ile nyumba aliyokaa yule mwana Maryam, au min Bait al-Maqdis, au mashariki mwa nyumba ile Bait al-Maqdis, ile Masjid al-Aqsa. Amesema fatakhadhat min dunihim hijaban, akaachilia, arsalat, akaachilia sitran, pazia, tastatiru bihi, anajistiri yeye yule mama Maryam na pazia kama hiyo haonekani, lituflia raasiha, ili apate kujisafisha kichwa chake, kutoa kama kulikuwa kuna chawa, unafahamu au kuna katika thiyab, ni sema ime ndani ya vitabu vya lugha, ndio maana ana tufli nini asili yake afla yufli, lakini mwanamke ndio anayetumika zaidi aflat. Sasa hapa tuflia ili apate kujisafisha rasa kichwa chake, kwamba kuna chachawa utakataka, kwa mwanamke mwenyewe nywele zake kusafisha, kutia shampoo isikae takataka, au thiaba, au kusafisha nguo yake amekwenda takataka, au taghtasila, apate kuoga min haidhi, kutokana na hedhi yake. Wanasema hapa ai liannaha, kwa kuwa yule mwanamke kanat tatahawalu min almasjidi, alikuwa wakati mwingine anaondoka kutoka msikitini ila baiti khalatiha, anakwenda kwa nyumba ya khalati yake, yani mama yake mdogo. Idha hadat, pindi akipatwa na hedhi, wataudu ilayhi, kisha anarudi kule msikitini, kwa sababu akiwa na hedhi hawezi kukaa pale msikitini, ndio Bait Maqdis Kisha anatoka pale anakwenda nyumbani kwa ajili akiwa na hedhi, na kisha wataudu ilayhi, akitakasika baada ya kuoga, hedhi imekatika, ameoga, anarudi msikitini. Idha tahura, atakitaharika. Waqad hadat qabla hamliha biIsa marratayn, huyu mama Maryam alipatwa na hedhi kabla ya kuchukua mimba ya Sayyidina Isa, alipatwa na hedhi mara mbili, kisha ndio akaja akashika mimba ya Nabii Isa alayhi salam. Tupo basi, fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumilizia yeye roho yetu. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumilizia yeye roho yetu Jibril, yani Jibrila. Fatamathala laha, akajifananisha kwa yule mama Maryam, huyu Sayyidina Jibril alayhi salam, basharan sawia, akafanya akaenda pale na umbo la mwanadamu kamili aliyotimia. Sayyidina Jibril kaenda kwa mama Maryam hali ya kwenda kwa sura binadamu, mfahamu kaenda kwa sura binadamu. Farsalna ilaiha ruhana, basi tukatumiliza kumpelekea yeye mwana Maryam ruhana, roho yetu, Jibrila, huyu Sayyidina Jibril alayhi salam. Fatamathala laha, akajifananisha kwa yule mama Maryam, baada lubsiha thiyabiha, baada kuvaa kwake yule mwanamke nguo yake. Sasa tumesema kajitenga, huyu kaenda pahala magana sharqia, yuko mbali na watu wake, ndio alipokwenda hapo Sayyidina Jibril hapo. Sasa watu wanasema mbona kama ingilia sehemu ambazo kaenda kujistiri mwenyewe huko. Sasa tusikilize vizuri Fatamathala laha, akajifananisha kwa yule mama Maryam, baada ya lubsiha thiyabiha, kama alivyosema Jalaluddin Mahalli baada ya kuvaa kwake yule mama Maryam nguo zake, amejifananisha nini? Basharan sawia, akajifanya mwanadamu, ai tamma alkhalqi, aliyetimia umbo, sio akienda labda nusu nusu hivi binadamu nusu kama ukienda umbo kamili, yeye ni mwanadamu. Qalat, mwanamke yule akasema pale, inni a'udhu birrahmani minka. Qalat, akasema mama Maryam, inni a'udhu birrahmani, hakika yangu mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Arrahman, Minka, kutokana na wewe, yani anaambiwa Sayyidina Jibril vile ameona ndo binadamu, anambia inni a'udhu birrahmani minka, hakika mimi najilinda, nataka hifadhi mimi kwa huyu arrahman minka, kutokana na wewe. In kunta taqiya, ikiwa wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu. In kunta taqiya, ukiwa taqiya, yani fatantahi anni bita'awudhi, basi utakoma kutoka, utakoma kutonijia mimi, mfahamu, bita'awudhi, kwa sababu ya kujilinda kwangu mimi kwa Mwenyezi Mungu. Kiasi haya maneno kwamba mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Malaika anaona huyu anakwenda mbali huyu. Tayib, kwanza aliposema qauluhu ruhana summiya bidhalika, Sayyidina Jibril ameitwa hivyo lianna Allaha ahya bihi alquluba wal adyan, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehuisha, kwa sababu ya Sayyidina Jibrili amehuisha nyoyo, amehuisha na dini. Kama ana ruha bihi hayatul ajsadi, kama ilivyokuwa roho katika, kama ana ruha bihi, kama ilivyokuwa roho bihi hayatul ajsadi, ndiyo uhai wa mili, ndio uhai wa mwili, roho kuweko ndani ya mwili unapatikana uhai wa mwili, au sio? Au kinaya, au ni kinaya mafumbo, an mahabbati llahi lahu, kutokana na Mwenyezi Mungu kumpenda Sayyidina Jibril. Kama yakulu al-insan, kama mwanadamu alivyosema, lima yuhibbu, kwa anayempenda, anamwambia nini? Anta ruhi, wewe ndio roho yangu. Alo kwambia kupera
Yule mwenye nyumba akasema watu wapo kwao wanaingilia vipi? Yule aliowapa mlango. Nilivyorudi mara ya pili kasema watu wapo kwao unawaingilia vipi? Nilivyorudi mara ya pili yule aliowapa ule mlango kaja kuniambia hivi, watu wapo kwao unawaingilia vipi?
Basi haya haya, fatamassala laha, basi akajifananisha na yule mwanamke baada lubsiha thiyabiha, baada ya kuvaa kwake zile nguo zake. Anasema ikhtalafa au ikhtulifa, kumepatikana khilafu fi kaifiyati tamathuli almalaki fi ghairi surati alasliya. Kuna khilafu imepatikana kule malaika ule kujigeuza sura, umefahamu kwenda kutoka kwenye sura yake ile asli, umbile lake la kiasli. Au malaika hao wameumbwa kwa nuru, malaika wameumbwa kwa nuru, na Mwenyezi Mungu kawapa uwezo wa kujigeuza geuza namna watakavyo, umefahamu? Sasa anasema hal tanadimu baqiyati ajzaihi zaida, tanadimu baqiyatu hal tanadimu baqiyatu ajzaihi zaida, je, pia zinakosekana baki ya vile viungo vyake vilivyokuwa vimezidi? Maana malaika huyu kiumbe mkubwa, je, kajitoa tu sehemu tu kajifanya basharan sawia, nini basharan sawia, na sehemu nyingine umbo lake limebakia, au mwili wake wote ile sura yake asli yule malaika imetoka imekuja katika ile umbo la binadamu alijipeleka kwa Sayyidina Maryam. Umefahamiana eh? Ndio nasema hivi. Au tanfasilu maa kauniha baqiya, au amepambanuka tu katika ile umbo lake Sayyidina Jibril, katoka sehemu ndio kajifanya umbo la yule bashara sawia kwenda kwa mama Maryam, kisha na sehemu yake nyingine imebaki. Umefahamu eh? Ma kauniha baqiya, pamoja na kuwa sehemu ambayo nyingine imebakia, au la tanfasilu, au haipambanuki. Anasema inma, hakika si nyingine, takhfa anir rai, inafichikana kwa yule ambaye anaona. Wa huwa alladhi tadayyana Allah bihi, hiyo te au nuni, hiyo nuni upa pale sitapafahamu, utapawacha kwa hii ibada iliyobakia mbele hii. Wa huwa alladhi nadinu Allah bihi, Lianna lahum qudratan ala tashakkulati bisuwari jamila wala tahakkuma alayhim. Hii ibara mpaka mwisho basi kufahamu, taenda kutazama nzuri, kisha tutakuja kuelezea darasa ijayo insha Allah taala. Qawluhu ba'da lubsiha thiyabiha, tumesema fatamathala laha ba'da lubsiha thiyabiha, akajifananisha kwa yule mama Maryam, yeye kujifanya ni mtu aliyekuwa kwa sawa sawa, lakini baada ya kuvaa nguo zake yule mama Maryam, baada ya kuvaa nguo zake yule mwana Maryam, kuvaa nguo zake, anasema qawluhu baada lubsiha thiyabiha, jawabu amma yuqalu, hii ni jawabu kwa wale ambayo wanaosema innal malaka, hakika malaika, la yadkhulu ala imra'atin makshufati ra'si, kwamba malaika haingii kwa mwanamke aliyekuwa kakaa kichwa wazi. Mafahamu eh? Fadlan an kauniha makshufatan badan, wachina mbali tena kakaa uchi, mwili wake uko wazi. Ikiwa pahala tu mwanamke kakaa kichwa wazi, malaika haingii. Hilo dhahiri inajulikana. Hata mwanzo Mtume sallam alipoanza kushukiwa na Jibril, alipokuwa yuko katika pango lile la Hira, akarudi nyumbani kwake akawa na hofu, wakati mkewe ni mwana Khadija radhiallahu anha, akamwambia mimi bwana amejiwa na mtu, mtu huyu mimi kanitia hofu. Akamwambia haiwezekani, mtu huyo lazima huyo mtu hana shari na wewe. Basi akamwambia huyo mtu anakuja, huyo anakuja, lakini sasa malaika akija watu wengine hawawezi kumuona kwa sababu anakuja kwa Mtume sallam kwa njia yake ambayo sio ile kujidhihirisha. Ambaye anakuja basi akasema tutajua kwamba huyu kweli malaika au mtu mbaya. Akafunua kichwa chake Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Alipofunua kichwa akamwambia vipi anakuja? Anasema kasita haji. Akajistiri, anasema anakuja. Sasa basi huyo sio nani bwana, si mtu mbaya. Lakini baadaye ndio akanasema mwenyewe, zambiluni zambiluni, funikeni funikeni, anajua kwamba kapata na hofu kubwa. Alafu baadaye akaondoka naye akaenda kwa mtoto wa ami yake, si mtoto wa mjomba wake, anaitwa Waraqat Naufal. Akaenda kumwambia bwana, huyu kajiwa na mtu sasa akamtia hofu, asema mtu wenyewe yuko hivi. Akamwambia hapana, huyo bwana ni Namus ambaye alikuwa akimjia Musa, akimjia na fulani mitume aliyopita nyuma. Kwa hivyo huyu atakuwa na jambo kubwa. Huyo Waraqat Naufal akamwambia ndugu yake nani, Sayyidatina Khadija, alikuwa yeye na Sayyidatina Khadija watoto wa mjomba na shangazi, watoto wa binamu kama hivyo. Na akasema mwenyewe kwamba lao atakuwa yuko hai akimdiriki mtume kwamba kule kwa mtume atamfuata. Kwa hivyo ni dalili kwamba malaika haingii ndani ya nyumba kwa mwanamke kaa kichwa wazi. Ndio la kwenye mara ukisikia adhana unakuta mitandio yao wajifuniko na itikia adhana. Ana nafasi mwanamke, sio kwamba ni anaweza kukaa kichwa wazi nyumbani kwake, lakini ajue akikaa kichwa wazi malaika haingii, ajue tu hivyo, sio kwamba ni haramu kama kwa nyumbani kwake anaweza kukaa, lakini ajue tu kichwa wazi kama malaika haingii, akijistiri malaika tengeza, angalia tena mwenyewe. Basi anasema jawabu hii aliposema baada lubsiha thiyabiha, baada lubsiha thiyabiha, amejifanya mwanadamu kuingia kwa yule mama Maryam baada ya kuwa yule mwana Maryam ameshavaa nguo zake. Anasema hii jawabu amma, hii ni jawabu ni yale ambayo yuqalu, husemwa innal malaka la yadkhulu ala imraati makshufata rasi, malaika haingii kwa mwanamke ambaye alikuwa kichwa wazi. Fadlan an kauniha makshufata albadani, wachina mbali tena kwa kwake mwanamke huyo kwa mwili wake uko wazi. Fa kaifa ata Maryama wa hiya tahtasilu, vipi basi alimwendea mama Maryam hali ya kuwa anakoga? Ndio akasema hivyo. Fa ajaba almufassiru Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, yeye akajibu hivi biannahu inma tamathala laha, hakika haina nashani inma hakika si nyingine, tamathala laha, sena Jibril amejifananisha kwa yule mwana Maryam baada an labisat thiyabaha, baada kuwa amevaa vazi nguo zake. Ndio akasema ai baada lubsiha thiyabiha. Qawluhu basharan sawiya, fatamathala laha basharan sawiya, ay bi surati shabin amrada mu'tadil alkhilqa, kaenda kwa sura Ya barobaro, lakini barobaro yenyewe amradi. Amradi yule ambaye bado hajaanza kumea hata ndevu na masharubu. Safi. Mfahamu eh? Mulka. Mwenye umbo la kati na kati, si mrefu si mfupi. Litaanisa bikalamihi. Litaanasa bikalami, ili apate kufurahika yule mwanamke kwa maneno yake huyu kijana alikuja hapo. Wala'allahu yuhayyiju shahawatiha, huenda kama kushambulia ile matamanio yake, kumuona mtoto mzuri ambaye kwa namna huyu imjie kama hamu. Fatanhadiru nutfatuha ila rahimiha, ili ipate kuteremka nutfa ile tone la manii lije mpaka katika rahimu yake, lile fuko lake la uzazi. Wala yuqalu, wala haisemwi, inna an-nadhara al-muhayyija, kwamba ile kuangalia ambayo yenye kushambulia alishahwa matamanio, haramun, kwamba ni haramu. Lianna dhalika idha kana makhtiyari, ikiwa itakuwa haramu ikiwa imekuja pamoja na khiari, kakaa anatizama mpaka mashambulizi ya kutizama kule imeshambulia imemjia, sasa yeye hamu mtu matamanio. Lakini hii kutizama tu ile pap mara moja, alafu ikamjia mtoto mzuri mlevi, sio kwamba alafu kashangaa naye, maana kuangalia kwamba mpaka akaingia akamjia ile matamanio. Wa amma almailu tabi'i fala yu'akhadhu bihi al-insan, ndio hii. Ama kule kupondoka kuelekea ile kimaumbile tu hawezi kupatilizwa kwa adhibu. Kwa hivyo mwanadamu kaona tu mara na mara ile mara tu imemjia matamanio, alafu sio kama akashangalia na kutizama we akasema ndio ule ule mtizamo mmoja nilioambiwa mimi. Ambapo senali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadharatul ula lak wa thaniya alayk. Natokea mwanamke umemtizama ile kuona mara kwanza ile lak, kama ndio umeona tu. Sasa ikibaki kuangalia tena ile mara pili, sio kama ukaondosha alafu kurudi tena, ukabaki tu kabana unapeleka ukasema ndio ule ule mmoja huo. Si mmoja. Ushakuwa mtazamo mwingine huko. Ile ndio itakuwa alayki, yani madhara kwa kutokuwa ni haramu. Tayib. Basi baada kutokezewa na huyu malaika, qala, tukasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Nasema hakika yangu mimi najilinda kwa huyo Arrahmani minka, kutokana na wewe, in kunta taqiya, ikiwa wewe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, fatantahi anni, utakoma, utakalia mbali na mimi, bitaawudhi, kwa sababu kujilinda kwangu Mwenyezi Mungu. Qala, akasema kwanza hii neno Arrahman, qawluhu Arrahman, nasema qawluhu birrahman khassatuhu, mwanamke kalihusisha jina hili Arrahman bidhikri, kwa kulitaja, liyarhama dhufa, ili Mwenyezi Mungu apate kumrehemu kwa ile udhaifu wake alikuwa nao pale. Anasema khassatuhu bidhikri, mwana Maryam alayha salam amelihusisha ni jina hili aliposema inni a'udhu birrahmani, ili neno Arrahman kalihusisha liyarhama dhufaha, ili Mwenyezi Mungu arehemu ule udhaifu alikuwa nao, wa ajiziha, na kule kuemewa kwake, an daf'ihi, kuweza kujikinga kwake, liadami almughithi laha, kukosekana mwenye kumnusuru yeye, min alkhalqi, kwa watu. Kaona hili jambo kubwa hili. Sasa watu watanitokezea mimi, wanaambia no, umekuja na mtoto wewe, umepata wapi mtoto huyu? Balaa kubwa hili. In kun qawluhu in kunta taqiya ay amilan bimuqtada taqwaka, mwenye kufanya lile ambalo lenye kupelekea kuhukumia takwa yako, wa imanika, na wa imanaka, na bimuqtada taqwaka wa imanika, na imani yako. Fatantahi anni huwa jawabu shart. Naam. Tayib. Qalat, qala, kasema yule malaika, innama, hakika si lingine, ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, liyahaba laki, ili apate kukupa wewe, liyahaba laki, ili apate kukupa wewe, ghulaman, mtoto, zakia, alikuwa ametakasika, amepewa utume manake, zakia alikuwa na utume manake.
Qala, akasema yule malaika baada ya kuona huyu mwanamke kajilinda kwa Mwenyezi Mungu, ambia qala, amesema innama, hakika si lingine, ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, liyahaba laki, ili apate kukupa wewe ghulaman, kijana zakia aliyetakasika, binubuwa, kwa kupewa utume. Qalat, akasema yule mwanamke, anna yakunu li ghulamun, vipi atakuwa kwangu mtoto, walam yamsasni basharun, wala hakunidara mimi mwanadamu, hakunigusa mimi mwanadamu, yani bitazawujin, kwa kuolewa, kwa kunioa mimi, kama mimi nimeolewa ili nipate mtoto, sijaolewa, sina mume. Walam aku baghiya, wala sikuwa mimi mzinifu, zaniatan, wala sikuwa kama mimi ni mzinifu. Qalat, kasema mwana Maryam, anna yakunu li ghulamun, vipi kutakuwa kwangu na mtoto, vipi atakuwa kwangu mimi mtoto, walam yamsasni bashar, wala hakunidara hakunigusa mimi mwanadamu, bitazawujin, kwa njia ya kuoa, walam aku baghiya, wala sikuwa mimi ni mzaniatan, sikuwa mzinifu. Tayib, huyu qauluhu rasulu rabbik ay Jibrilu, ni Jibrilu alayhi salam. Wa qauluhum, na neno lao, innal wahya, hakika wahi, lam yanzil ala imra'atin qattu, wahi haukushuka kwa mwanamke kabisa, ay risalatan, kwa njia ya ujumbe. Wahi haukushuka kwa mwanamke yote kama ni ujumbe, kama yeye ni mtume, sawa eh? Wa amma bighairiha, ama pasina ujumbe, huu si ujumbe hapa. Fala mani'a minhu, hakuna kizuizi. Mfahamu eh? Hakuna kizuizi. Yeye sasa anasema na huyu malaika, na huyu malaika anaambia, anamwambia bwana, mimi nimetumwa, mimi naambia kama hivyo, naambia ambia ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Liyahaba laki, ila apate kukupa wewe ghulama zakia, kijana aliyetakasika, binubuwa, alipokuwa utume. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar bitazawuji wa lam akun baghiya. Basi qawluhu ghulaman zakia fihi majaz al-awwal li'annahu hina lam yakun ghulaman. Mfahamu hapa kuna majazi, si kwamba pale akizaliwa yule atakuwa ndo ghulamu, kazaliwa mtoto mchanga, sawa eh? Lakini ni majazi imetumika. Anasema fihi majazu al-awwal, majazi ya kwanza, li'annahu hinaidhin lam yakun ghulaman, hakuwa ghulaman. Qawlu bitazawuji, anasema dafa bihi ma yuqalu au dufia bihi ma yuqalu, imeletwa kama kuepusha na kukingwa yale ambayo unasema inna qawlaha lam yamsasni bashar, aliposema huyu mwana Maryam kwamba mimi hakunigusa mwanadamu, yadkhulu tahtahu wa lam aku baghiya, inaingia ndani yake pia kwamba sikuwa mimi mzinifu. Fa ajaba, akajibu hivi bi anna almassa, maana kivipi? Inna qawlaha lam yamsasni bashar yadkhulu tahtahu wa lam aku baghiya, hii imeondoshwa, imeletwa hii, anasema dufia bihi, ili kusema bitazawuji, anasema dufia bihi kwa kusema bitazawuji, ma yuqalu, yale ambayo anasemwa inna qawlaha lam yamsasni bashar, neno lake mwana Maryam anasema kwamba mimi sikuguswa, sikudarwa na mwanadamu, yadkhulu tahta wa lam aku baghiya, kwamba inaingia pamoja na maneno haya hii, wala sikuwa mzinifu. Anasema imeondoshwa, ndio maana akasema bitazawuji. Fa ajaba, akasema bi anna almassa, hii almasi ibaratu an nikah, hii ni ibara inakuja kutokana na ndoa. Katika lugha ya Kiarabu mas kwa maana inakuja ni ibara kutokana na ndoa, fil halali, tena kwa njia halali, wa zina, na pia inakuja kwa njia zina. Hii masi bi anna almassa ibaratu an nikahi fil halali wa zina, kwamba hii mas inakuja katika nikah na nikah yenyewe fil halali, katika halali, wa zina na zina. Laisa kadhalika, kwamba hii haikuwa hivyo, bali yuqalu fil halali wa zina laysa kadhalika, imepita sivyo. Anasema faajaba, akajibu bi anna almassa ibaratu an nikah, hii almas ni ibara inatokana na nikah tu basi, fil halali, kwa njia halali, wa zina, na hii zina laysa kadhalika, haitumiki na ile kwa njia kusema almas, sawa. Bal yuqalu fajara biha wa ma ashbaha, kwamba mtu amefanya uovu na mwanamke au amefanya zinaa na mwanamke. Ndio hapa akasema Walam, kwa sababu aliposema walam yamsasni bashar, akasema bitazawuj, masi kwa maana kwa njia ndoa ya halali, kwamba hajanigusa mimi mwanamume kwa njia ya ndoa, kwa njia halali. Walam akubaghia, wala sikuwa mzinifu mimi. Zania ndio hiyo ya pili, ndio akasema zania. Bianna almasa ibaratu an nikahi fi alhalali wa zina laysa kadhalika, na zina sio kwa njia hiyo. Alafu akasema bali yuqalu fajara biha, bali tasema mwanamume akiwa kamwingilia mwanamke bila ndoa, fajara biha, amefanya uovu na mwanamke amefanya zina. Wama ashbahu, na alfanana na neno kama hili kusema zana biha, amezini naye. Qalu baghiya lam yaqul baghiyatan, hakusema kwamba baghiyatan, lianna baghiya ghalibu fi nisa, inatumika zaidi kwa wanawake. Tayib, qal, akasema yule malaika, al-amru kadhaliki, jambo ndivyo lilivyo. Al-amru kadhaliki, qala, amesema kadhaliki, maanake al-amru kadhaliki min khalqi ghulamin minki, kutokana na kumuumba kijana kutokana na wewe, min ghairi abin, bila baba. Hilo jambo ndio lilivyo hivyo, Mwenyezi Mungu kashakadiria. Anaambiwa mwana Maryam, al-amru kadhaliki. Naam, qawluhu al-amru qaddarahu isharatu ila anna kadhalika khabarun limahdhuf. Hii kadhalika ni khabar mahdhuf, na mubtada yake nini? Ndio hiyo al-amru. Al-amru mubtada, kadhalika ndio khabari yake. Al-amru kadhalika, jambo ndivyo lilivyo hivyo hivyo. Min khalqi ghulamin minki, kutokana na kumuumba kijana anayetokana na wewe, min ghairi abin, bila baba. Tayib, qawluhu qala, naam, qala rabbuki, amesema Mola wako, huwa alayya hayyinun, huko kuumba mtoto kutokana na wewe bila ya baba, alayya, kwangu mimi, hayyinun, jambo jepesi. Qala, malaika anamwambia yule Sayyidatina Maryam, qala, malaika ndio kusema, qala, anasema qala rabbuki, amesema Mola wako, haya maneno muhimu. Qala rabbuki, amesema Mola wako, huwa alayya hayyinun, huko kuumba mtoto bila ya baba, kuwa wewe tu ndio utakayemzaa, alayya, kwangu mimi, hayyinun, ni jambo jepesi. Bi an yanfakha, kwa kupuliza, bi amri, kwa amri yangu. Nani atakayepuliza? Jibrilu fiki, Jibrili kukupulizia wewe. Fatahmili bi, na ukashika mimba ya ujauzito ya mtoto huyo. Walikauni ma dhukira, na kwa kuwa yale yaliyotajwa, fi maana illa, katika maana ya illa, atafa alayhi, akaatifia kusema walinaj'alahu, zote katika sababu, maana maana illa, maana hiyo sababu. Sababu nini? Walinaj'alahu ayatan linnasi, na tupate kumjalia yeye, na kwa ajili ya kumjalia yeye, kumfanyia ayatan linnasi, ni aya, alama kwa watu, ala qudratina, juu ya uwezo wetu, wa rahmatan minna, na rehema kutoka kwetu, liman amana bih, kwa yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu. Wa kana khalquhu, na ilikuwa kule kuumbwa kwake yule huyu Sayyidina Isa alayhi salam kwa huyu mama Maryam, amra maqdiya, ni jambo ambalo lishapita zamani, lishahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Bihi amra maqdiya bihi, jambo lishapitishwa. Fi ilmi, katika ilmu yangu. Fanafakha Jibrilu fi jaibi dir'iha, akapuliza zile Jibrili katika jebi ya diraa yake yule mwanamke. Jebi ni hii sehemu ya kwenye shingo hapo, akapuliza kwenye jebi. Diri ni kanzu, fasiri za diri maana yake kamisiha, kanzu yake ile. Fa ahassat, akahisi yule mwanamke bilhamli, kushika mimba, fi batniha, tumboni mwake, musawwaran, hali ya kutiwa sura yule mtoto. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya. Fahamalathu, akashika mimba ya yule mtoto Nabii Isa. Fantabadhat, basi akajitenga, maana tanahat, akakalia mbali, akajitenga, bihi, na ile mimba yake, makanan qasiya, maana kishatoka na mtoto, kishamzaa maana.
Hamalatu hapa maana kishashika mimba inaonyesha msawa na kishamzaa. Imeletwa kwa ufupi tu ndani ya hizi aya. Hamalatu akamzaa, akamchukua ni mtoto baada ya kumzaa, fantabadhat tanahat biha, akaenda naye makana qasia, bado hajafahamalatu, akashika mimba yule mtoto, fantabadhat, naam, tanahat bihi, maana akajitenga na ile mimba yake, makana qasia, pahala palipokuwa mbali, min ahli, na watu wake. Nafikiri hapo ndio tutakuja kusitia, tutakuja kuondokea kwa aya mbele, lakini hapo turudi tena hapa. Qala rabbuki bimanzilati lillah. Naam, ala qawluhu ala qudratina, maana sisi tumetuoneshe watu walinajalahu ayatan linnasi, ili tupate pia kwa ajili ya kuonyesha kujalia ni kwamba ni aya alama linnasi, kwa watu, ala qudratina, juu uwezo wetu, ai kamala qudratina, ai kamali qudratina, uwezo ukamilifu wa uwezo wetu, ala anwa'il khalqi, tunaomba sisi namna kwa namna. Fa innahu ta'ala khalaqa adama min ghairi dhakarin wal untha, kamuumba na baba Adam bila mume wala mke, kamuumba kama tulivyokuwa tumesikia ndani ya Qur'an. Wa khalaqa Hawa min dhakarin bila untha, amemuumba mwana Hawa bila ya, kamuumba kwa baba bila ya mke. Wa khalaqa Isa min untha bila dhakarin, kamuumba na baba Isa kwa mwanamke kuzaliwa na mama bila dhakarin, bila mwanamume. Wa khalaqa baqiyata al-khalqi min dhakarin wa untha, na kaumba viumbe wote mabakia mwanamume na mwanamke. Kutokana na mwanamume na mwanamke ndio tumezaliwa sisi. Watu wote tumezaliwa kutokana na mwanamume na mwanamke. Qawluhu amran maqdiya ay la yataghayyaru wa la yatabaddalu, haligawiki wala libadiliki. Ndio hivyo hivyo, kisha hukumu Mwenyezi Mungu kwamba wewe utazaa mtoto bila ya baba. Qawluhu fanafakha Jibrilu ay nafkhatan, kapuliza mpulizo mmoja, wasalat ila farjiha, umeingia kapuliza kwenye ni jaibi ya kamisi yake, lakini umekwenda mpaka kwenye njia yake ya mbele yule mwana Maryam. Wadakhalat minhu jawfaha, ikiingia katika ile farji yake kuingia ndani. Walaysa almurad annahu nafakha fi farjiha mubashara, wala ikuwa kwamba yeye kaenda kapuliza pale katika njia yake ya mbele mwana Maryam kabisa, ikuwa hivyo. Kapuliza kwenye jebi kamisi hapa kwenye shingo hii ndio kupuliza. Naam, qawluhu dir'iha yani qamisiha, kanzu yake. Qawluhu makanan qasiya ay ba'ida min ahliha, pahala mbali na watu wake. Wa huwa baitu lahmi, ni pahala pameitwa baitu lahmi. Firaran min ta'yiri qaumiha, amekwenda huko kwa sababu kukimbia watu wake wasikamtia aibu. Oh, umekuja na mtoto wewe. Min ta'yiri qaumiha biwiladatiha min ghairi zawjin, kwa sababu kuzaa kwake bila ya mume. Tukuja kuondoka hapo, faajaaha al-makhadh inshallah taala. Fahamalatu, basi akashika mimba yule mtoto. Fantabadhat, yani tanahat bihi, kakalia mbali na mimba yake ujauzito ule, makanan qasiya, pahala palipokuwa mbali, baidan min aliha, mbali na watu wake. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.